Lambula, tuko live na tunautazama mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya timu kutokea pale Mbeya kwa maana Mbeya City. Maajabu kidogo yanapata kuendelea kwamba Simba kwa mara ya kwanza hivi tunavyozungumza, maana tuko live game on, unaweza kusema hivyo.
Ndio.
Simba anakwenda kucheza muda huu tunaozungumza saa 8 mchana, jua lelelelele, Simba ulingoni bana.
Mapema kweli kweli.
Nini hasa ambacho nakiona kwenye ratiba hii ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kucheza saa 8 na jua kali kweli kweli, jua la utosi?
Imekuwa ni kitu kizuri kwa pande zote mbili, hasa zaidi ukiangalia kile ambacho kinatokea leo hii kwa Simba kucheza saa 8 ni faida pia kwa Simba.
Yes. Yes. Okay.
Labda pengine watu wanaweza kaona kwamba ni kitu cha ajabu, lakini ni faida kwa Simba. Taarifa ambazo nipo nazo ni wenyewe pia Simba waliomba kuweza kucheza saa 8.
Yeah.
Tumetoka kuiangalia ratiba, unapumzika siku tatu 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 mpaka ifikapo tarehe 30 kuhakikisha ligi inamalizika. Kwa hiyo Simba walihitaji mchezo wao uwe mapema malize, alafu jioni waweze kuondoka kurudi kujiandaa vizuri kwenda kucheza mchezo ambao unafuata.
Okay.
Nilizungumza vizuri kwamba hawa walimu wanavyoandaa session zao kuhakikisha wanauendea mchezo wa pili, wanahitaji siku nzima kuweza kuangalia makosa ya mchezo ambao umemalizika, kuweza kuanalyze, kuangalia mchezaji gani ame recovery yake imekaaje, injury, ripoti za madaktari, ripoti za makocha wa viungo, ripoti za msoma tathmini, ripoti za kila mtu na kocha yeye mwenyewe zinakaa pamoja na angalia, wanaandaa mpango kazi kwenda kuiendea mechi ambayo inafuata. Kwa hiyo Simba walikuwa na uwezo wa kucheza saa 10, lakini wameona wacheze mapema ili wajiandae na mchezo mwingine. Ni kitu kizuri sana kwa coach, labda yeye ndiye ambaye ameomba hivyo, lakini unakuja kujiuliza unacheza dhidi ya Mbeya City, timu ambayo haipo sehemu nzuri, lakini pia eneo ambalo mnaenda kucheza lazima muwe na tahadhari, kwa sababu ndipo sehemu ambapo Young Africans aliweza kudondosha alama 2. Kwa hiyo lazima waone kwamba wanaenda kucheza na timu ngumu.
Okay.
Wamejiandaa vipi? Tunasubiri tuone wamejiandaa vipi.
Yes.
Lakini inaweza ikawa faida, lakini pia inaweza ikawa ni hasara. Lakini kwa upande wa pili, mengi yalizungumzwa, kwa nini hizi timu kubwa hazichezeshwi saa 8 na kadhalika. Simba kwa kuwa ameanza, nadhani pia ameenda kufuta kitu hicho ambacho kilikuwa kikizungumzwa ama kikiongelewa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri ambacho wengi tulikuwa tunatamani kukiona, lakini kwa Simba wao wenyewe wameiomba, lakini kubwa zaidi wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana, hasa muda ambao wanaenda kucheza, lakini pia uwanja ambao wanaenda kucheza na aina ya timu pia ambayo wanaenda kucheza nayo, kwa sababu pia nao wachezaji wengi wazuri kina Kijiri na kadhalika, ambapo hatukuwaona mchezo wao dhidi ya Young Africans ambapo walikula chuma 6, lakini sasa hivi tumeona wamerudi.
Okay. Very sure.
Kwa hiyo tahadhari muhimu sana ambayo inahitajika kwa wao.
Yeah. Sawa, Nalinga Mfaume, daktari wa magonjwa ya binadamu. Afya yako nafikiri ni njema kweli kweli.
Yeah.
Tuko live hapa tunatazama mchezo huu wa wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na timu ya Mbeya City, wengi hupenda kuwaita wanakoma kumwanya. Ngoma inagongwa saa 8 hii. Ratiba ameizungumza Katalambula Yusufu kwamba ni rafiki na lazima kila mtu apitie kikombe hiki. Je, kuna haja ya kugusa na wewe ratiba hii ya Simba kushuka saa 8 ama tuendelee mbele mbele kwa mbele?
Nimemsikia Katalambula akizungumza kwamba ni kitu kizuri.
Yes.
Of course nadhani labda kutokana na experience yake hajawahi kukaa kwenye bench, labda ajui namna gani ambavyo training zinafanywa.
Okay. Yeah.
Mimi sikumbuki lini Simba wamekaa wakatrain saa 8.
Okay.
Yaani msimu mzima wanaanza mechi takriban 26 hizi zote ambazo Simba amecheza. Sikumbuki lini Simba ametrain kwamba anaenda kucheza saa 8.
Saa 8 mchana.
Kwa hiyo kwa mwalimu ni kitu kibaya sana. Kwa maana sasa itabidi abadilishe training kwamba saa 8 ndio tuende tukacheze.
Okay. Okay.
Tumeona mechi nyingi ambazo zinachezwa jua kali, cooling break inakuwa kubwa sana. Yaani ndani ya dakika 25 utaenda kupata maji. Kwa hiyo mwalimu kwanza itamuia vigumu sana kwake yeye kwa sababu atalazimisha timu yake iweze kutrain saa 8.
Yeah.
Kwa ni kitu kibaya sana kwa Simba. Yaani of course wanaweza wakaizungumza kwa kuipamba, lakini of course ni kitu ambacho kwanza hakiwabebi.
Okay.
Ni ugenini, Unacheza saa 8, miili ya binadamu kuadapt inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu unajua kwenye physical tunaangalia namna gani ambavyo muda wa kucheza unaathiri uchovu wa mchezaji. Sasa saa 8 kwanza atatumia calories nyingi kwa sababu jua litakuwa linasaidia kumchoma, jasho litatoka kwa kikubwa. Kwa hiyo timu ya Simba itakuwa itachoka kwanza, yani itachoka mapema, yani kipindi cha kwanza tu wachezaji watatamani game iishe, au ndani ya dakika 20 za mwanzo kama kweli ni saa 8 na jua kali, ndani ya dakika 20 za mwanzo wachezaji wa Simba watataji mpira uishi. Na nini kitatokea? Psychologically watakuwa wameathirika, inaenda kuathiri performance ya timu uwanjani. Kwa hiyo moja kwa moja kwangu mimi ni kitu kibaya kwa mnyama kucheza muda huo. Haikuwa ratiba rafiki. Watu watazungumza ni jambo zuri, sijui imekuwa fixed, lakini kwa Simba wenyewe hakuna mwana Simba ambaye anatamani, hasa viongozi pamoja na makocha, kwamba timu yao iweze kucheza muda kama huo. Kwa hiyo matokeo yoyote kwa mara ya kwanza nikasema ni 50-50 kwa sababu Mbeya City wana experience ya kucheza muda huo.
Yes.
Mechi nyingi Na Kwa Simba ni kitu kigeni sana kutrain kwenye huo muda na kucheza kwenye kwa 50-50 game inaenda kuathirika kwenye muda wa mchezo.
Mara kadhaa wanacheza saa 8. Very sure, very sure.
Na ndo mara nyingi sana Simba kwenye mechi za kimataifa walikuwa wanatumia advantage. Al Ahly wanakuja wanamchezesha hapa saa 10.
Saa 10.
Wanapata ushindi.
Muda ambao rafiki pia kwa Simba.
Kwa Simba.
Sawa.
Niweke sawa kwa kile ambacho amekizungumza Ndalinga Mfaume kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Simba kucheza saa 8. Pengine labda alipitiwa ama kufuatilia hili. Hii issue ya Simba kucheza saa 8 hii ni wiki ya tatu.
Okay.
Kwa maana ni kitu cha muda mrefu sana ambacho kilikuwa kinajulikana, ni ratiba ya muda ambayo ilikuwa inajulikana. Na alizungumza meneja habari na mawasiliano kwa maana Ahmed Ally, alisema kwamba wao ndio ambao wameomba kucheza saa 8.
Sawa.
Kwa sababu wana maandalizi ya kusafiri tena kufuata mchezo ambao unafuata. Kwa hiyo kitendo cha wao kuomba tayari wameshafanya hayo maandalizi ya kuweza kucheza huo muda na wanaamini na wanaweza kumudu muda huo. Haya mambo huwa yanabadilika. Leo hii unadhani Ahly ukimleta saa 10 ndio utamfunga? Nakuuliza wewe Cisco.
Na ni ngumu.
Ni ngumu kwa sababu tayari wameshafanya hayo maandalizi.
Kabisa.
Tumeona mechi kibao nani Zamalek, kuna nchi kwenye michuano kwenye CAF Confederation Cup amechezeshwa saa 9 na bado ameshinda goli 2 goli 3-1 kama kumbukumbu zangu zipo vizuri. Kwa hiyo Simba hii kitu wao ndo wamekiomba na hadi wanakiomba tayari wameshakiandalia mpango kazi maalum wa kuendea na tayari wameshaanza kufanya hayo mazoezi. Yes, anasema kwamba hajawahi kuiona Simba ikiwa inafanya mazoezi ya saa 8, lakini Bunju vitu hivyo vinafanyika na wanafanya. Kwa hiyo Simba anajua na wao tayari wameshafanya hayo maandalizi.
Sawa. Bana, Nalinga Mfaume hapo bado tupo kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambapo wanacheza na Azam FC, wanacheza na
Mbeya City.
Na Mbeya City wanakoma kumwenye watoto wa Mbeya Green City. Mambo ni mazito kweli kweli. Nalinga ulikuwa unachangia hapo, kuna namna, kuna kitu nilikuwa naikopesha hivi. Sasa unaweza kuendelea, nafikiri tumemaliza.
Mimi kitu ambacho Katalambula anakizungumza, anazungumza logic, yani anazungumza kitu ambacho cha kufikirika, kwamba unaweza ukacheza saa 10 lakini adadavui kitaalamu. Mimi na explain kulingana na football inavyohitaji. Umeelewa? Football ni science. Nimezungumza hapa muda wa mchezo unaathiri matokeo. Na hiyo ni research ambayo mimi nimekaa darasani nimeifanya kulingana na time ya kuje. Unajua ili uweze kugraduate kwenye football terms of leadership na nini, kuna namna research unazifanya. Mimi nakumbuka kuna tafiti nimeifanya kwamba how time ya mchezo ina affect matokeo ya uwanjani. Of course nimekuja kupata matokeo kwa mujibu wa research ambayo nimefanya zaidi ya game 215.
Hapo hapo Nalinga Mfaume, umefanya tafiti, umezungumza mengi na kukatisha kwa sababu kulingana na muda wetu tumetumia dakika nyingi kwa kweli.
Basi moja kitaalam namalizia kwamba majibu ya matokeo yangu ya research yangu takriban michezo 1450 imeathiriwa na muda wa mchezo.
Michezo 1000
duniani 450
imeathiriwa na muda wa mchezo. Du.
Hiyo tafiti yangu, na mtu akihitaji aje library kwangu nitampa.
Sawa, nianzie kwako Nalinga Mfaume na maswali mengi kweli kweli, lakini natamani kusikia sasa baada ya hayo yote ambayo umeyazungumza kuelekea kwenye huu mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tutautangaza hapa pia, tuko live, umenipata uzuri eh? Dhidi ya wanakoma Kumwanya kwa maana ya Mbeya City unaopigwa saa 8 kwa mujibu wa kuharibika kwa hiyo ratiba kwa upande wa Simba kama wanavyosema hawajawahi kucheza saa 8, lakini ukitazama pia quality ya timu zote mbili, nane kwako na nafasi kubwa ya kuondoka na alama tatu muhimu.
Ah, of course for me alama tatu muhimu mwanzo nimezungumza ni game ambayo naipa 50-50 kwa maana sare naitarajia. Kwa sababu kutakuwa na discontinuity kubwa sana kwa maana unajua ili ucheze lazima kuna kitu uwe na hamu ya uchezaji.
Very sure.
Tunasema willingness to play.
Very sure.
Simba totally wachezaji wake. Katalambula amesema timu imetrain ni wiki ya tatu, ratiba imetoka, lakini pre-season tunakaa zaidi ya wiki 6, si ndio? Tuna train ndani ya pre-season na baada ya pre-season kunakuwa na zile session ndogo ndogo kuelekea game. Umenelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wiki 3 ni ndogo na wiki 3 katikati kuna michezo mingine. Kwa mfano Simba kuna mchezo amecheza dhidi ya Pamba, amecheza saa ngapi? Saa 10, si ndio?
Ndio.
Unaniambia kwamba alitrain kucheza mchezo saa 8? Hapana.
Hapana.
Atatrain kucheza saa 10 kwa sababu anakutana na Mbeya City. Kwa hiyo ataskip ratiba. Kwa ndani ya siku 2 ndo atatrain kwenda kupambana na Mbeya City ambao atatrain saa 8. Kwa ratiba ya Mbeya City kwenye mazoezi ya Simba inaanza baada ya mechi ya Pamba. Umeelewa? Kwa hiyo unakuwa na less than wiki kadhaa, hata wiki haifiki unaenda kukutana na mchezo wa saa 8. Kwa hiyo kutakuwa na non willingness to play kwa Simba kwa sababu wachezaji wa Simba watakuwa hawaadapt. Kama research yangu nilivyozungumza, research yangu inaonyesha kwamba muda wa mchezo unaathiri matokeo. Kwa hiyo Simba body language yao au ile saikolojia yao, lakini pia upande wa physical, yani afya yao ya mwili, umeelewa, physical condition haita adapt kucheza saa 8. Umeelewa?
Kwa sababu ni kitu ambacho hawajakizoea.
Kwa mfano kuna tafiti moja walisema kwamba nakupa hiyo mfano sasa ili uone kwamba namna gani ambapo mazoea yanajenga tabia. Kwa mfano mbwa kila ikifika saa 8 ukiwa unampa chakula, yaani ukifika huo muda lazima atakuwa na lamsha lamsha, yani atakuwa na hangaika hangaika kujua bwana wangu atakuja kunipa chakula. Kwa maana mwili wa binadamu au mwili wa kiumbe yoyote ambaye ana damu inapita kwenye mishipa anakuwa anatambua hiyo kitu, umeelewa? Kwa hiyo sasa kitendo cha ukirudisha nyuma kwamba nimpe sasa hivi sio saa 8, nimpe labda saa 6, mbwa hawezi kula kile chakula kwa sababu atakuwa bado hajashiba, na kama akila atakuwa akifurahi. Kwa hiyo ndo kinachomkuta Simba leo. Kwa hiyo mimi naamini mchezo wa leo ni kitu ambacho nakiona ni sare, mimi naiona. Siwezi kumpa mtu yote alama tatu kwa sababu iko 50-50 kama nilivyozungumza.
Sawa, Katalambula Yusufu.
Yaani Nalinga anavyoongelea ni kama au Simba ni watu kutoka Afrika Kaskazini ama ni wageni wa ligi. Simba ashawahi kufanyia session zake saa 4 usiku?
Hapana.
Hapana. Alikuja Gendarmerie saa 4 usiku akafungwa. Si unanielewa vizuri?
Nakupata uzuri.
Yes, kwa hiyo as a professional mimi ni coach, nadhani unalielewa hilo. Yeye kaongea kwa mujibu wa research zake, mimi naongea kama coach. Simba kucheza saa 8 dhidi ya Mbeya City hakuna athara kubwa yoyote ambayo inaweza ikatokea. Yaani kama akifungwa mechi, hata kama angechezeshwa saa 10 bado tu angefungwa. Na naheshimu na naamini swala la muda lina changamoto, lakini sio kwa watu ambao wote wanatokea sehemu moja. Si unanielewa?
Yeah, nakupata vizuri.
Yaani Simba, hao wachezaji wa Simba sio kwamba eti wanakaa sehemu ambao kuna baridi. Kwamba akienda pale kwamba kutakuwa na jua kali, sijui itafanya nini. Alafu ni Mbeya. Mazingira ya Mbeya tunajua alivyo.
Very sure kabisa.
Ushaona? Kwa hiyo sitegemei kama eti kutakuwa na jua kali ambao wao litawaathiri. Hapana. Na tayari kocha yoyote anapoiandaa timu yake, kama ukisomea driving unaambiwa gari ambalo unaendesha, magari ya pembeni, la mbele na nyuma unaendesha wewe, si ndio?
Yeah.
Na hata kocha pia anavyoandaa session zake, anaandaa pia na mechi ambayo inafuata, anaangalia na athari za ambazo zinakuja. Umeona Young Africans anacheza dhidi ya Fountain Gate, lakini maandalizi dhidi ya Azam tayari ameshayaandaa. Ndio maana hata wewe mkiwa mnacheza kwenye knockout stage, mkimaliza session ya kwanza, session ya pili inakuja kwenye penalty.
Yaani wote mnapiga penalty.
Okay.
Timu nzima mnapiga penalty.
Ndio.
Alafu kocha hapo anaanza kuangalia. Kwa hiyo ikitokea swala la penalty, tayari kocha anakuwa nao ni watu gani ambao wataenda kupiga penalty, na inavyokuwa mara nyingi sana ndio maana unaona mchezaji anaingizwa kwa ajili ya kwenda kupiga penalty. Kwa hiyo kwangu mimi Simba mazoezi ambayo anafanya kule Bunju sio kwamba yote anafanya saa 10 au asubuhi.
Yeah.
Wana train pia saa 8 mchana, saa 7 mchana pia wanafanya hizo session. Kwa hiyo kitabadilisha kitu kidogo sana, lakini sioni kwamba ndo kitabadilisha kitu kikubwa kwenda kuathiri mchezo na kurejesha session ambayo imepita mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa.
Yeah. Sawa.